Mbona umekasirika hivyo? Mbona umekasirika?
Amen. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Jana tumeanza semina yetu. Namshukuru mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu Mwakabonga, leo kidogo ana smile. Hallelujah. It's good to have this man of God. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yako, Pastor. Na pia ninakushukuru kwa kunialika niwe sehemu ya baraka katika huduma hii. Mungu awabariki sana. Nipo hapa na tunaamini Mungu atatutendea mazuri. Sema haleluya. Nimekuja na vitabu vya vichache na nikasema vile sio haviuzwi, ila unatoa sadaka tu. Tuna makanisa tunajenga vijijini. Wewe uko Marekani huwezi kwenda huko vijijini, lakini sisi tutakwenda pamoja na wewe. Haleluya. Kwa hiyo ukitoa tu sadaka yako ya kununua kitabu kimoja, hata kama hukitaki, hata kama unaona hakikufai sana, yaani utakuwa umesupport tu. Jina la Bwana libarikiwe. Au hata ukamnunulia mwingine, lakini naamini kuna vitu vinakufaa. Sema haleluya. Na ninaamini Bwana amekusudia kitu kwa ajili yako. Sema haleluya. Kuna watu kama 10 hivi Mungu anakwenda kuwafanya juu sana. Watu kama 10. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yes, kuna watu 10 hapa Mungu anakwenda kuwapeleka kwenye ngazi ya juu. Yaani utakuwa kichwa na wala sio mkia. Na nitataka wale watu 10 wanaoamini hivyo, utachukua vile vitabu afu nitakuwa na maombi na wewe. Na kitabu kinaitwa Utakuwa Kichwa Wala Sio Mkia. Lakini nazungumzia watu 10. Sina maana wengine wasinunue, lakini wale watu 10 kuna kitu Mungu anaenda kufanya na wao. Sema amen. Amen. Mungu akubariki sana. Mwambie mwenzako sasa leo utaitika amen, amen nyingi.
Sasa utaitika amen.
Hallelujah. Barikiwe sana. Leo ninafurahi kwa sababu leo nimepata mjukuu wa tatu. Amen. Unajua mimi ni babu. Mimi ni babu, niliwahi mapema mapema. Amen. Mimi ni babu wa wajukuu watatu. Hata kama bado nalipa, lakini mimi ni babu. Leo binti yangu wa pili amepata mtoto, wakanipigia simu. Ilikuwa vita kubwa sana. Wakati naondoka sikujali huyu ni binti yangu, nikasema leta tumbo. Nikabandika mkono kwa binti yangu kwenye tumbo. Nikamwambia huyu mtoto atatoka. Hospitali walimwambia hatajifungua bila operation kwa sababu mtoto amekaa vibaya na hajageuka tangu sio anageuka miezi gani, yeye hajageuka, amejikalia hivyo hivyo tu. Kwa hiyo amesema there is no way. Akaja analia, ananiambia baba, na naambiwa haiwezekani. Nikamwambia hizo ni habari za dokta, leta tumbo niweke mkono. Kaweka tumbo lake, nikabandika mkono, nikasema nikirudi nakuta mjukuu na afya na hauna operation, uende na ukazae. Leo nimeambiwa mtoto yuko hivyo hivyo, ametanguliza matako matako, lakini hakuna operation mpaka ametoka. Kwa Mungu yote yanawezekana. Sema amen yenye nguvu. Na wakati nasema hayo kila mtu alikuwa anaona, lakini walikuwa wanajaribu, wewe ruhusu tu, hata kama ni hivyo daktari ameshauri. Unajua kuna vitu vingine you can resist them, unaweza ukaamuru kwa sababu unayo mamlaka. Sema amen. Kwa hiyo binti amejifungua mtoto wa kiume, jina lake amemwita Elias, maana yake ndio jina langu. Nina ka Elias kingine kamekuja leo. Si unisaidie kupiga makofi basi. Amen. Kama walikuwa wametamka hivyo madaktari waliosomea na kubobea, lakini Daktari Yesu amefanya vitu vyake. Na yale aliyoyafanya kule atafanya kwako leo. Kama naamini sema amen. Somo letu la leo linaitwa, jana nilitamka lile somo, linaitwa kushughulikia wanao.
Kushughulikia wanaokushughulikia. Tunaenda kushughulikia wanaotushughulikia. Inua mkono wako, sema kwa jina la Yesu. Aha, sema tena kwa nguvu, kwa jina la Yesu. Leo ninawashughulikia wanaonishughulikia katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Nitawashughulikia leo. Sema amen. Au usikae kidinidini sana bwana. Mimi nataka ukae kineno neno. Sema haleluya. Leo tunashughulika na wanaoshughulika. Sijui kama unajua, jana nilisema kuna wafalme wane walikuwa wanashughulikia wengine wao bila kujijua. Lakini ashukuriwe Bwana Mungu ndiye anayetufundisha kuwashughulikia wanaotushughulikia. Sema amen yenye nguvu. Tazame mwenzako usoni, mwambie leo hakuna kuachilia.
Leo hakuna kuachilia.
Lazima tuwashughulikie.
Lazima tuwashughulikie Wanaotushughulikia.
wanaotushughulikia. Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako umejiandaa kuwashughulikia.
Umejiandaa kuwashughulikia. Yaani umejiandaa.
Lakini kuna watu wamekasirika. Hallelujah. Amen, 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 amen. Twende kitabu. I'm sorry. Jana nilifungue hapa.